Mambo mambo, hope mko poa. Yes, watu wangu Kenya, kuna watu watatu wenye wanaongea ukweli kabisa. Okay, mtu wa kwanza ni mtoi. Watu wangu, mnajua hadi mtoi akienda kotini atestify, utaenda jela for a very long time. Mtu wa pili kuongea ukweli kabisa ni mtu mlevi. Mtu mlevi anaongeanga ukweli. Okay? Mtu wa tatu kuongea ukweli kabisa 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 ni Rigathi Gachagua aka Riggy G. Now you know. Alright, wacha tuingie kwa mada ya leo watu wangu. So kuna message moja nilitumiwa. Of course niko na messages mingi but kuna hii moja imekuja tu. Na hii ni mtu mwenye ako a bit concerned na what is going on US. Nasema US watu wanadeportiwa na yeye ako na plans already ako na visa, yeye ako almost kukuja hapa Dubai. Okay? By the way, sorry, si Dubai, si kukuuliza no, kwanza ni wapi, but uliniambia unakuja huko UAE. Maybe ni Sharjah. So mtu wangu, nilikwambia kwa message sitakujibu, wacha nitaiweke kwa video so that maybe kuna wengine wenye wako na wazo kama lako, sio? So one thing, whatever is happening in US, of course iko kwa headline, it's a breaking news kwa sababu ni kitu yenye ifanyikangi sana, kwa sababu kule kuna process pale, wako na vitu kama human rights, hata kama umeshikwa na hatia unakuanga na freedom, unaweza chukua lawyer and all this, kuna ka process. So and that's why iki happen hivi, yani mnakuwa raided, alafu boom, basi next flight endeni. Sijui nisikia kuna deportation center inawekwa, sijui watu thousand of people huko. And kwa US mtu wangu I do understand wengine mna feed a lot of vitu mnaona kwa social media, okay? Usifuate hizo vitu. Sometimes uliza watu wenye wako kwa ground hapa huko US. And unajua kuna watu wengine ana believe maisha yake manzee, they can only make it in US. They would rather die. So hapana, hata ukideportiwa life itaendelea and you can still make it anywhere, okay? Hii ni kwa ule mtu mwenye ana feel like why manze nimeshikwa. Akaniambia bado ati watu wanasetiana yuko US, watu wanapelekwa home. Forget about those things. We uko Kenya, we achana hao majamaa. Sisi hata tuko hapa Gulf hatuongelelengi hao majamaa, we don't, kwa sababu we know nothing about them. Same thing with Europe, hatujui inaendelea huko. The only difference ni ati hapa ni piga job, fanya savings zako nini, we jipange. Europe, US wako bit privilege kule, unaweza settle familia na you can get passport za huko and wako much better compare na the rest of the continent, okay? But kwangu either way, but Kenya is the best, okay? Ukijipanga poa, Kenya is the best kwangu, sababu Kenya is the only country you don't need to explain yourself to anyone. Na ni kuna mtu anaweza kuamkia kuja kubishia mlango kwako ni kwako, and you know. So anyway, nikikujibu, ulikuwa unauliza kama UAE kuna hizo deportations pia zina happen. Bro, ni venye watu waongeangi. Unajua UAE vitu zina hapa masinema zina happen, but wale wamekuwa deported kutoka hapa UAE, they don't talk about the story behind the deportation and watu move on. UAE kitu kihappen ya mtu, watu move on. Mostly wenye wako home walikuwa hapa ama walisha relocate to other countries, lakini hapa ni normal, it's a normal thing. Hapa mkishikwa hapa, sijui umepiga mtu hapa, alafu akuwe ni mtu wa hii side, saini 4 640 cargo, si cargo, yeah, next flight, whichever case, but wewe unaenda home, okay? Same day or the next day unaenda home.
But akakuwa nyinyi mmetoka maybe same place, alafu maybe nyinyi ma foreigners and kuna vile mtapelekwa polisi polisi, mshikashikwe hivi, msukumwe, but wakiona mko a bit arrogant and nini, ama jamaa wapeni mtu akona kiburi hivyo. Ukikuwa mhumble anaweza kusikiza, but wakiona uko na kiburi kiburi hivi, hawe kwenda huko. They don't need you, you need them. Okay, so hapa watu huongeangi nikikujibu hiyo swali kwa it's a normal thing. Deportation happen every day. Hata sasa kuna watu wadeportiwa. Okay, so anyway, I hope nimekujibu. Majamaa wa US achana wao, whatever is happening there na mambo za Donald Trump hizo wacha nazo wao, wacha wapige music yao huko venye wanapiga. Sisi hapa mazi, hapa kazi tu bro. Si umeniambia uko na visa, come tu hapa tarmac, tafuta kazi is the best time. Okay, watu wangu, nikienda swali ya pili ni about job. Nimeguzia hii sana for some time na most of videos nimeongelelea story ya job, the best time kuja Dubai, ni pesa ngapi na nini kukuja nazo Dubai, and all this and UAE in general. Lakini swali ya huyu jamaa alikuwa niambia sahii na plan kukuja, is the best time next month. Bro, no, no, no. Ramadan inaanza 27th up Feb to 29th March, but hawaja announce, but high chances itakuwa 27th of this month up to 29th of March. Okay, so between 27 and 29 hakuna vitu mingi huwa zimetulia, hakuna kitu endeleanga. Mambo za sijui recruitment nini, kuvutwa watu watavutwa, lakini recruitment no. Ministry of Labor na hawa majamaa wa security, no, ni immigration na wanafanya kama most of private sectors wanafanya 6 hours, sio 6, 7 hours max, 7 hours. So you can imagine locals hapa wanafanya masaa ngapi? Probably 1.5 to 2 hours max, huh? Kuna wenye wanaenda local akienda sana sana, yani ajifinye Ramadhan anapiga 4 hours, hiyo ameenda sana during Ramadan. So this the best time mwenye anatumai kuja hapa UAE, come during this time between saizi na 27th, yani ikue hata yani ama ungoje Ramadan to be on the safe side. Come after Ramadan, after March, and come itakuwa much better kwa sababu hata hakutakuwa na joto sana, kwa sababu ikishaingia April katikati ikienda kupiga mwisho, summer inaanza kuingia na mazee, huku kuwa na joto ni noma sana. Mtu wangu kitama kukiwa na joto mazee ni noma, ni noma. It's very hot and it's draining, it's crazy. Alright, yeah, that's it for today watu wangu, and thank you for watching. Na kama huja subscribe, nimekam kurealize watu wengi wenye wana watch hawaja subscribe. Mna watch tu, subscribe. It's just 2 seconds, just click hapo, done, subscribe. Na mwenye amesubscribe, asante sana. You can as well like, the more you like, the more inakuwa recommended to watu wengi. God bless, and every day try something, and one day you never know.